Serikali ina nguvu. Kwa nini? So wewe umekaa kwa kiti, wasiwasi ni ya nini? Mbona ulete polisi? Mbona ulete tear gas? Hata hao ndio walinda sheria. Wewe utalinda aje sheria na tear gas? Zinaingiania wapi? Tear gas na kampeni zinaingilia wapi? Unataka kutuambia kwamba rais akikuja maeneo watu wakwangi wengi, kwa sababu wanakuanga wengi kwa sababu wamelipwa. Mimi nitolee tesonoti nikuje tu niangalie president, wengi wanakuwa wamelipwa. Sasa wananchi wakiamua kwamba sisi huyu ndio wetu, wanamfuata, na hiyo inauma serikali. Ndio maana wanaanza kutumia mali ya serikali vibaya, na hiyo ni mali ya mwananchi. Wanaanza kutumia wafanyakazi wa wananchi vibaya. Wafanyakazi wa wananchi ni hao maafisa wa polisi, wanaanza kutumika vibaya. Jambo la pili ambalo linaanza kutumika vibaya ni rasilimali za serikali ambazo ni za wananchi. Serikali ni ya mwananchi. Nao ni vitu vigani ambavyo vinatumika vibaya? Ya kwanza nimekuambia huyo mwanadamu ambaye tumemwajiri kazi kama afisa wa polisi anaanza kutumika vibaya na wakubwa wake. Jambo la kwanza, anavaa uniform ambalo ni rasilimali ya mwananchi, anabeba bunduki ya mwananchi, anabeba tear gas ya mwananchi na anabeba marisasi pia ni ya mwananchi au mpiga kura. Akifika mahali pale, kwa sababu anatumika vibaya na wakubwa wake ambao wako na hidden agendas na maono fiche, wanaanza kuwaua na kuwatesa kwa tear gas, sababu sisi wote hatuko sawa katika maumbile, hatuko sawa. Kuna mtu anabeba gunia ya mahindi kilo 100, hasikii maumivu yote, hako tu sawa. Kuna mtu hawezi beba kilo 20 ya mahindi na kuna mtu hawezi beba kilo 10 ya mahindi, kulingana na maumbile vile Mungu ameumba mtu. Kuna mama unamuona hivi, usimdharau, anaweza akabeba kilo 100 za mahindi na akatembea vizuri sana, na kuna mama hawezi fanya vile. Kwa nini? Kila mtu akona vile ameumbwa. So kuna watu wanaweza maintain hiyo harufu na kuna mtu hawezi shikilia hiyo harufu. Kuna mtu anakosa oxygen, this normal oxygen. Si kosa ni lake, ni maumbile yake. So tunafaa tuangalie watu kama wale, tuwafikirie. So maafisa wa polisi wanaanza kutumika vibaya kwa njia kama hizo, kwa sababu wakubwa wao wanahofia kwamba watu wakienda mahali katika kile mkutano wataelimishwa. Kina Sifuna ni nini ambacho anakifanya? Kina Sifuna wako wanaelimisha watu kujua haki zao, haki za sheria na ni nini sheria inasema. Na serikali inajua ikiruhusu mwananchi kujua vitu vya maana kumuhusu inakuanga shida, na that's what was happening in Uganda. That's why Bobi Wine alikuwa ana lecture wananchi na ana lecture maafisa wa polisi, anawafunza sheria na vile sheria zinafanya kazi, na anatoka pale anafunza mpaka afisa wa polisi kwamba we pia hizi sheria unafaa uzifuate, maanake zinasema hivi hivi kulingana na katiba ya nchi. So serikali, kwa nini serikali inapiganga opponents wake tear gas? Hili ndio swali watu wengi wanauliza, kwa nini watu wa upinzani wanapigwa tear gas na watu ambao wako serikalini wapige tear gas? Mimi nataka nikufafanulie ni vitu kama vinne ambavyo vinafanya serikali inapiga wapinzani wao tear gas. Swala la kwanza au jambo la kwanza ambalo linafanya serikali kupiga mwananchi tear gas ni usiwe na proper minds na proper education about the government and leadership. Awareness. Awareness number one, kwamba uelimishwe vile serikali inafaa ifanye kazi, then uambiwe kwa nini unafaa uconfront serikali ifanye kazi vizuri. Wanataka tubaki katika ile darkness ile ya kitambo ya wazazi wetu, unatembea na ID, unatembea na nini, unakuwa suspicious. Uko Kenya lakini uko kama si Mkenya. Hivyo ndio serikali inataka tuishi, tusiconfront serikali. Hiyo ni jambo ya kwanza. So wapinzani wanatusaidia kwamba tuelewe katiba vizuri.
Kwa katikati yetu kuna watu hawajasoma. So kuwafanya waelewe katiba vizuri ni lazima wapinzani wakuje waanze kuelimisha watu. So hiyo elimu ndio wataki. Jambo la pili, wataki watu watengamane na watengeleze ile umoja. Umoja ni nguvu. So hiyo kitu inaitwa umoja ni nguvu. Serikali inahofia sana, itakingi tuitengeneze umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu ni nini? Mtu si hapa hapa niko Matayos. Mtu wa Matayos akutana mtu wa Butula, mtu wa Butula akutana mtu wa Tesonot, mtu wa Tesonot akutane na mtu wa Budalang'i. Tutengeneze hiyo umoja. Au mtu wa Kakamega akutana na mtu wa Busia na tutengeneze undugu. Tuwe kitu kimoja. Umoja ni nguvu. Ni nguvu. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wataki tushauriane. Tushauriane ni nini ambacho tunaweza fanya ili tufanye tu develop, tuendelee. Hao wanataka sisi tuwasikize, lakini sisi tusiwaulize maswali. Hizo mijadala wataki. So wanajua tukikutana tumetengeneza umoja. Kitu ambacho kinafuata cha tatu ni kuanza sasa kukaa chini kujadili kwamba ni nini ambacho tunaweza fanya ili tupige hatua tutoke mahali tuko hapa, na ni viongozi aina gani tunataka tuchague. So wanaanza kutuchanganya na tear gas ili tusione viongozi bora, tuone tu hao ndio bora. Hilo ni jambo la tatu. Swala la nne la maana sana ambalo nafaa ulisikize vizuri, wewe kujua rights zako. Na kuna wanasiasa kama Sifuna ni lawyer, huyu ni lawyer but ni senator Nairobi. So ndani ya useneta wake wa uongozi wake ni msomi. So msomi anakuja anatusaidia kwamba kama mpiga kura kuna vitu ambavyo unafaa uvizingatie, na kama kiongozi pia kuna vitu unafaa uvizingatie. So hiyo sikio ambayo tunapea viongozi ndio watake tupeane sikio zetu. Ndio maana wako ready kutusambaratisha ili tusisikize viongozi kama hao, viongozi ambao wamesoma na wanakuja kutuchanua. Aha, hiyo jambo kuchanua, wani wanakuja kutuambia ukweli wa maneno kwamba kiongozi wako anafaa kutengenezea barabara, kiongozi wako anafaa kufanyia hili, kiongozi wako anafaa achukue hii hatua ili mtoke katika ile hatua. So vitu kama hivyo ni vya maana sana kwa mpiga kura. Na dasi upinzani inakuja inaanza kuelimisha watu, inapiga hatua ikielimisha watu. So wewe ukiulizwa na mwanasiasa kwamba wewe unafikiriaje huyu kiongozi ambaye hako kwenye kiti na useme one term, hiyo pia inaumiza mwenye ako kwenye kiti, kwa sababu ni nini anashindwa, ni nini ambacho sijafanya ambacho wananchi wangu wananiambia ni one term. So hapo kuuliza hayo maswali, tukiulizana tukiwa pamoja ndio wataki. Lakini ukweli wa maneno kwamba hawa vijana kiongozi ni viongozi bora, Sifuna, Babu Owino na viongozi wengine kama Winnie na wengineo ambao wataingia katika hii vuguvugu ambalo ni la baba. Hapa ni spirit ya baba inatembea, vuguvugu la baba. Na pia tunataka tushauri, unajua wanasemanga shauri ga serikali. Unajua unaweza ongea vitu na vikose maana, lakini baadaye wanasema malizia mazungumzo yako. Kumalizia mazungumzo na mwanzo wa mazungumzo ni vitu viwili vizuri sana. Vile unaanza mazungumzo na vile utakamilisha mazungumzo. Mazungumzo yangu nilianza hivi. Kwa nini East Africa tunakuwa na vuguvugu la siasa ambalo limeamuka, haswa vijana wadogo kuingia katika siasa? Miaka zote ambazo tumekaa katika hili nchi na mataifa mengine, viongozi wenye wamekuwa mahali pale ni wazee, na hakuna hatua ambayo wanapiganga, wanatembea katika system moja. Lakini hiyo system sisi tumechoka. System ya kuwa promised, ya kuahidiwa hili na kuahidiwa hili. Hapo tumechoka, tunataka tutende kazi kwa mikono. Si tunaenda shule tunatumia pen na kitabu na tunatumia akili kureason. So mbona sasa tusikuje tutumie sasa hivi vitu vile tunaona? Mbona tupigiwa hadithi, stories? So hilo ni jambo langu la maana ambalo naweza sema ni mwanzo wa historia yangu. So nikikamilisha nasema hivi, serikali mtoke kwa kampeni na mfanye kazi. Mlitu promise, tukawapea sikio na tukawapa macho, tukatimiza yetu. Yetu ilikuwa ni rahisi tu, kuamuka kwenda kupiga kura na kutoka na kwenda nyumbani kusikiza. Muliba mkatukubali, tukakubali na tukakubali mtuendeshe vile mnataka, kama pikipiki au gari ya miraa.
Tukakubali, lakini jambo la maana ni hili: umefanya nini ambacho wananchi wanaweza kukutetea? La pili, mbona wananchi wametuondokea sisi na wamefuata wale? Serikali ni nani? Hii ni direct kwa president. President ndio baba wa boma. President ndiye anafanya maamuzi. President ndiye anawekanga signature for any approval. Any approval. Hakuna kitu kitauzwa Kenya bila president kuweka approval. Hakuna biashara ambazo zitafanywa Kenya bila serikali kuweka approval, kwamba wewe biashara yako itakuwa Kenya, utakuwa an investor in Kenya, but a signature must be for the president for improving that business. It's going to happen in certain place by so and so. Kwa mfano, saizi tuko na pesa ambazo serikali imechukua kama ni zao za kampeni. Hizi pesa ambazo zilipeanwa na World Bank, serikali imezichukua kama zao kwa sababu waliapprove kama wao, lakini pesa hizo ni za East Africa ambazo tunapewa nyota, pesa za nyota tunasikianga tu story, mimi sijaiona, ni story tu tunasikia. Kwa nini? Ni serikali iliprove. Serikali inge prove tungekuwa na hizo pesa. So wanazitumia kwa kampeni kutuconfuse vijana na kutapeli vijana ambao wana uwezo, ili wafanye nini? Wa baadaye watakuja waambie si tuliwafanyia hili. Ukweli wa maneno kwamba ni World Bank ndiyo imesaidia vijana wa Kenya. Na kwa nini World Bank ingilie? World Bank imeingilia kwamba imeona tuko vibaya, tuko katika kona mbaya, iko kama gari tairi inaisha. So badala hii tairi ilipuke, simununue tairi. Ndio kitu World Bank imefanya. It's a favor kwa vijana, lakini serikali imechukulia kama it's a campaign tool. Lakini ukweli wa maneno si za serikali hizo pesa, na wanajitahidi sana kutumia viongozi wa serikali kwamba watuone sisi tusikue na maswali mengi, baadaye watatuambia tulifanya hili, si mlipokea? Wengi watasema eh, lakini ukweli wa maneno pesa ni za World Bank. Alright. Asanteni watazamaji wangu,